Gentlemen, by the power of the Holy Spirit, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, Bella Kombo Sound has been launched. Makofi na vigelegele. Lovely. God bless you, darling. God bless you. May God bless Bella Kombo Solutions. It is a beautiful thing. Naomba msiondoke tafadhali, keki inakatwa. Naomba tucheze kidogo, yes. Makofi na vigelegele. Ukiwa uko hapo, naomba usimame tafadhali, hata wewe. May you stand please. Naomba tusimame, naomba tusimame, naomba tusimame. Yeah.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa siku hii ya leo. Ukiniuliza how imekuwaje sijui, to be honest. Kuanzia the first time Mungu anaongelea kwa habari ya maono haya mpaka siku ya leo, ukiniuliza imetokeaje, imekuwaje, sijui. Lakini namshukuru sana Mungu kwa kitu hiki ambacho amekifanya kwenye maisha yangu. Sikuwahi kufikiria, sikuwahi kuwaza. I remember the last time kuna mlango Mungu aliufungua kifedha kidogo, nilikuwa nikimuuliza nifanyie nini. Na okay, mimi nimejikita kwenye utumishi, sio tu kuimba. Kuna maono Mungu ambayo ameniambia kwa habari ya vijana wenzangu na kile ambacho Mungu amewekeza ndani yangu. So I'm growing into understanding kupitia uimbaji, naamini huko mbeleni Mungu atakifungua. So wakati namuomba Mungu, niliona kwenye vision tu kitu fulani ambacho kinahusiana na kilichotokea leo. And I remember I shared with my friends, mtumishi wa Mungu Zoravo, and akakireveal hiyo siku. That day wakati anaongea nikapata tafsiri ya yale maono ambayo Mungu amenipa, ambayo ndio hii Bella Kombo Sound. And it was so hard for me. Unajua sisi waimbaji tunachukuaga tu mic tunaimba, but we really don't know vitu vilivyo vigumu huko nyuma. Sikuwahi kuwaza kabisa. I'm sure hata nikimuita dada Mauki au dada Christina, ukimuuliza technical issues about equipment ni ngumu kujua. Mimi kama mdada kudeal na vitu kama hivi, to be honest, it's been very hard. Lakini namshukuru tena Mungu kwamba tumeweza kuagiza vyombo kutoka nje ya German, tumeagiza full backline, lakini tuna eneo hapo la mazoezi ambalo ni zuri, ambalo liko soundproofed, kuna AC, very nice place kwa ajili ya mazoezi, kwa ajili ya maombi, lakini vifaa pia tunavyo na vingine viko njiani vinaendelea kufika. Kwa kabisa, kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa hiki alichokifanya. Na Mungu aliniambia kwa habari ya, nakumbuka, I know dada Christina ameniambia this is going to everyone, lakini saa zingine Mungu sisi ambao anatupa maelekezo maalum, huwa anatoa tu maelekezo maalum. Amesema tubase sana kwenye mambo ya gospel events. Yawezekana tukiongezeka na kukua huku tutavuka mipaka zaidi. Kwa hiyo tumefocus kwenye gospel events, corporate events and weddings as in for now. And I remember nilimwambia Mungu, this does not define me kabisa. Mimi Mungu akiniambia kesho vitu vigawe vipeleke kule kijiji fulani, kuna mtu anahitaji vyombo hana kanisa, I'll do that. Kwa sababu there is nothing that I do for me. Sijawahi kufikiria kuanza kwamba nafanya hivi nipate biashara. Of course nimepewa congrats na kuona kwamba una maono ya kufanikiwa zaidi, lakini napenda sana kuwa led na Mungu in everything that I do. So I believe kwamba Mungu ameanzisha hili, yeye atalimaliza, yeye atalikamilisha. I'm so grateful to God. Lakini secondly, I'm grateful to my sister. Huyu hapa tuko wawili tu, yeye anaonekanaga kadogo lakini yeye ndio mkubwa. She's the first born and I'm the second. Tuko wawili tu, she's been praying with me, she's been here. Lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili ya rafiki yangu Zoravo, ni mtu ambaye amekuwa akinitia moyo. Namshukuru Mungu kwa ajili ya Paul Clement, kwa ajili ya John Kavishe, ni watu ambao tunasimama pamoja, tunaomba pamoja, tunatiana moyo. Lakini pia nawashukuru watumishi wa Mungu, baba zangu ambao wamesimama na mimi, Evangelist Daniel hajafika hapa, Pastor Carlos, hao ni baba ambao wamenilea. Namshukuru Mungu kwa ajili ya babangu Apostle Mwamposa ambaye na mimi tumekuwa tukitumika men pamoja. So nashukuru Mungu watu wote ambao tumekuwa tukitumika pamoja kwenye utumishi huu. Lakini pia naomba niwashukuru watu wa muhimu sana, familia yangu, mama zangu wadogo wako hapa. Sijui hata kwa nini wamebaki kule, labda dada Lili uko hujagundua, lakini naomba tafadhali kwa heshima kabisa niwaite tu, hata niwape keki. Mama Rose, yeye ndo amenifundisha actually kuimba. Irene mdogo wangu, Auntie Lucy.